Your name, oh Lord, how mighty, how excellent is your name, oh Lord. How excellent, how excellent is your name, oh Lord. How excellent, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name.
I want to request our overseer to pray for the speaker.
Father, in the mighty name of Jesus, the wonderful day, Lord, that you made before us, O God. We thank you for your worthy.
Hallelujah.
We thank you because you are great in our lives, O Lord.
Yes, Lord.
Thank you because of our visitors, Lord.
Yes.
Thank you because of this service, O King of Glory. We welcome your presence in our midst, O God. Thank you because of your servant who is going to bless us with the word of God. I will pray that the Lord in Jesus you are praying, you see me in a very mighty way because of your glory, God. Hallelujah, we bless your name. We thank you for your King of Glory. We thank you for this day, Lord. We thank you because of what you've done at our lives, oh Jesus. We praise you, King of Glory. We give you all the glory. Thank you, Almighty Lord. Thank you, Jesus. Receive all the honor and the glory. In Jesus' name I do pray and believe. Amen. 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 Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Once more again,
Wakati mwingine tena
I want to thank the Lord for this great day.
ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku vile tunaenda kuabudu pamoja siku ya leo.
In front of us is our overseer,
Mbele yetu ni overseer
who is our great visitor today,
na ni mgeni mkubwa wetu siku ya leo,
and who is going to share with us the word of the Lord.
na ni yeye anaenda kushiriki pamoja nasi neno la Mungu.
So I want to welcome him
Kwa hivyo ningependa kumkaribisha katika jina la Yesu.
in the name of Jesus to share with us. Let us clap our hands as we welcome him.
Tupige makofi mazuri tukimkaribisha.
Thank you, servant of God.
Asante sana mchungaji,
Thank you very much.
asante sana.
Our overseer.
Ule ambao nilisimama sikusema jina langu,
Yeah, I want to tell you my names now.
ningependa kuwajulisha jina langu sasa.
I am Reverend James Gwaro Mogaka.
Ninaitwa Reverend James Gwaro Mogaka.
James Gwaro Mogaka is born again,
James Gwaro Mogaka amezaliwa mara ya pili,
a pastor at Ogeche PAG Assembly,
ni mchungaji kutoka Ugenje PAG Assembly
and an overseer for Keumbu PAG District.
na overseer ama askofu wa wilaya ya Keumbu.
Yeah, I don't want to take a lot of time.
Sitaki kuchukua muda mwingi,
I would like that we go straight to the verse
ningependa tuende moja kwa moja katika kifungu
in the book of Second Chronicles
kutoka kitabu cha
31, Chronicles 31,
Mambo ya Nyakati 31 4 hadi 10.
4 up to 10. I want to minister to you on very few things
Ningependa kuzungumza mambo machache
on blessings.
kuhusu baraka.
So when does blessing come?
Ni wakati gani ama wakati upi baraka huja?
Who are these that are blessed?
Ni watu wa aina gani ambao wanapokea baraka?
Let us go straight to that chapter.
Wacha tuende katika hiki kifungu.
And let me have somebody read for us 4 to 10.
Wacha tupate mtu atusomee.
4 hadi 10.
Second Chronicles 31, starting from verse 4. He ordered the people living in the portion due to the priests and the Levites, so that they could devote themselves to the law of the Lord. As soon as the order went out, the Israelites generously gave the first fruits of their grain, new wine, olive oil, and honey, and all that the field produced. They brought a great amount, a tithe of everything. The people of Israel and the Judah who lived in the towns of Judah also brought a tithe of their herds and flocks and a tithe of the holy things dedicated to the Lord their God. And they paid them in heaps. They began doing this in the third month and finished in the seventh month. When Hezekiah and his officials came and saw the heaps, they praised the Lord and praised his people Israel. Hezekiah asked the priests and Levites about the heaps, and Azariah, the chief priest from the family of Zadok, answered, "Since the people began to bring their contribution to the temple of the Lord, we have had enough to eat and plenty to spare, because the Lord has blessed his people, and this great amount is left over."
Amen. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I want to thank you because of those verses
ningependa kushukuru kwa sababu ya hivyo vifungu vimesomwa kwetu.
they have been read to us. I want to welcome you into our midst,
Ningependa kukaribisha miongoni mwetu
that you may speak to us.
ukaweze kutuzungumzia.
We now depend on you
Sasa tunakutegemea Baba,
because you are the one who is going to minister.
maana ni wewe unayeenda kuzungumza.
Thank you because I know you will use me as your vessel.
Nimejua ya kwamba utanitumia kama chombo chako.
I want to thank you because I know you are God Almighty.
Ninakushukuru maana wewe ni Mungu mkuu, unaweza kutuzungumzia.
You have the ability to speak to us. Thank you because you are going to do it
Asante maana unaenda kufanya katika jina la Yesu.
in Jesus' name. We have read from the book of Second Chronicles,
Tumesoma kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili,
and I've already indicated that I'm going to talk about blessings.
na nishawajulisha ya kwamba naenda kuzungumza kuhusu baraka.
The book of Chronicles,
Kitabu cha Mambo ya Nyakati,
the author is Ezra.
yule ambaye aliandika anaitwa Ezra.
From our traditional story,
Kutokana na historia inasemekana ya kwamba Ezra ndiye mwandishi
they say that the writer is Ezra, and the people who are being spoken to.
na wale watu ambao wanazungumzia zaidi.
Now, when Hezekiah ascended to the throne,
Wakati ambapo Hezekia alipandishwa mamlaka, kuna yale mambo muhimu aliyoyafanya,
there are very important things that he did. The attention was restored to the temple services,
ya kwamba alirejesha huduma ya hekalu
which was neglected for a long time.
ile ambayo ilidharauliwa kwa muda mrefu,
His attention
akairudisha, akairejesha,
was to restore the temple services.
akarejesha matumishi ya hekalu
And what some of the temple services were
na matumizi ya hekalu yalikuwa
the powerfulness of the word of God
nguvu za neno la Mungu
and the role of worship.
na majukumu ya kuabudu.
But one other thing that we learned from Hezekiah,
Na jambo lingine ambalo tunasoma kuhusu Hezekia,
he worked with a band of priests and Levites
alikuwa anafanya katika kikundi cha wakuhani na Walawi, wale ambao walibakia kuwa waaminifu kwa mwito wa Mungu.
who remained faithful to the sacred calling of God. He never worked with anybody,
Hakufanya kazi na yeyote,
but he worked with priests and Levites.
lakini alifanya kazi na wakuhani na Walawi,
But among the priests and Levites,
Wakuhani na Walawi
he chose those who were faithful
akachagua wale ambao ni waaminifu na wale ambao walibakia kuwa waaminifu.
and those who remained faithful. I'm happy that the visitors, one of the visitors introduced himself,
Ninafurahia ya kwamba mmoja wa wageni alisema ya kwamba na ako hapa
that is now here and he will not go elsewhere again.
na hataenda mahali popote.
So those priests and the Levites
Wale wakuhani na Walawi, wale
who remained faithful,
Wakinung'unika.
The grudge givers.
Wale ambao wanatoa wakinung'unika.
This group, they say, "I hate to give."
Hawa hili kundi wanasema ninachukia kutoa.
And there is another group, duty givers.
Na kuna kikundi kingine kinatoa kwa kujitolea.
They are described as forced to give.
Kuna wanalazimishwa kutoa.
They are forced to give.
Wale ambao wanalazimishwa kutoa.
The third group are people, a group, a very important group, and we call them thanks givers.
Na kikundi cha tatu ni watu, kikundi cha muhimu sana. Wale ambao wanatoa kwa kujitolea.
These people who are thanks givers,
Au wale watu ambao wanatoa shukrani.
the Bible says, hate giving.
Biblia inasema
They do not hate giving.
hawachukii kutoa
Now they are not forced to give,
na hawalazimishwi kutoa,
but they want to give.
ila hali wanajitolea kutoa, wanapenda kutoa.
They want to give. I want somebody to read for me the book of 2 Corinthians
Ningependa mmoja anisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 9 6 na 7.
9, verse 6 and 7. 6 and 7. Very fast. I want us to move faster.
Ningependa kuenda kwa haraka upesi.
Yes.
It says, 2 Corinthians 9, 6 and 7 says, the point is this: whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows bountifully will also reap bountifully. 7. Each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
Amen. God finally loves a cheerful giver.
Mungu anapenda yule anatoa kwa moyo na si yule ambaye analazimishwa,
And not the one who is forced. I know that one who gives sparingly.
na si yule ambaye anatoa kwa haka.
There are people who give
Anapenda yule ambaye
what they want to give.
kile ambacho anahitaji kupeana.
Even if he was supposed to give 1,000 shillings,
Kama alikuwa anahitajika kutoa 1,000,
he can give, that person can give 200 shillings.
anaweza kutoa shilingi 200.
They just give.
Sasa toa.
They just give.
Huwa wanatoa
Not according to the word of God.
si kulingana na neno la Mungu.
So the thanksgivers,
Kwa hivyo wale ambao wanatoa shukurani, Biblia inasema wakati ambapo wanatoa, wanatoa kwa moyo,
the Bible says, when they are giving, they give cheerfully. They don't regret why they have given.
hawahuzuniki mbona wametoa,
But they thank God because it is God who has given them,
lakini wanashukuru Mungu maana ndiye amewapa,
and that's why they give.
ndiyo maana wanatoa.
Just go through a few, through those Before they start roasting the maize,
Baada ya kuanza kabla ya kuanza kupoteza.
Here in Kisii we like roasting maize.
Hapa Kisii tunapenda mahindi choma.
Tunapenda kuchoma mahindi choma. Yeah, tunapenda. We like that.
Tunapenda mahindi choma.
But in that church, before they could even roast the maize,
Lakini hilo kanisa, baada ya kuchoma mahindi, kabla ya kuchoma mahindi,
they gave to the church first.
Walikuwa wanatoa kwanza kwa kanisa.
They gave to the Lord first.
Walikuwa wanamtolea Mungu kwanza.
Because that is part of the produce.
Ya kwamba hiyo ni sehemu ya malimbuko yao.
They gave everything.
Walikuwa wanatoa kila kitu.
The Bible says they gave everything.
Biblia inasema walikuwa wanatoa kila mazao.
One problem that our churches are not growing,
Shida ambayo imefanya makanisa yetu Wanatoa vile wanataka.
they give the way they want. They don't give full measure.
Hawapeani kulingana kwa uaminifu.
The Bible is telling us today, when we are giving,
Inatuambia leo, wakati ambapo tunatoa,
the Bible says we give everything.
Biblia inasema tutoe kila zao.
Now, on verse that is verse 10, which where I wanted to concentrate more.
Mstari wa 10 ambao tungependa kutilia maanani zaidi.
The Bible says, and Azariah the chief priest
Biblia inasema, Azaria kuhani mkuu
from the family of Zadok answered, since the people began to bring their contributions to the temple,
wa nyumba ya Sadoki akamjibu, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana,
we have enough to eat
tumekula na kushiba na kusaza tele,
and plenty to spare, because the Lord has blessed his people.
kwa kuwa Bwana
And this great amount is left over.
Na kilichosalia ndiye akiba hii kubwa.
When they started giving, the Bible says there was enough.
Wakati ambapo walianza kutoa, Biblia inasema vilikuwa vingi,
But when you have not started giving,
lakini kabla hawajaanza kutoa, Hatuna,
we are in want. We want.
Tunahitaji.
Yeah, so we are still wanting.
Hivyo tuna mahitaji, tunahitaji,
Because what we gave was not, we did not give faithfully.
Kwa sababu kile ambacho tulikitoa hatukikitoa kwa uaminifu.
And therefore the Bible today is commissioning us.
Na Biblia leo hii inasema, inatuagiza wakati ambapo tunatoa tunabarikiwa.
When we give, we are blessed. The church in Philippi,
Kanisa la Filipi,
who brought some awards to Paul,
wale ambao walitoa kwa Paulo,
Paul describes that church
Paulo analizungumzia hilo kanisa
that it is the only church in Philippi, that church of Philippi,
ya kwamba ni hilo ndilo kanisa pekee yake katika Filipi hapo Asia
in Asia, the church that knows how to give.
linalojua jinsi ya kutoa.
When you give, you get.
Wakati ambapo unatoa unapokea, lakini wakati ambapo hutoi upokei.
But when you don't give, you don't get. That's what the Bible says.
Haya ndiyo Biblia inasema.
There were remnants and there was enough.
Hawalikuwa na vingi.
God has blessed them abundantly.
Mungu aliwabariki zaidi kwa vingi,
Because God had blessed them abundantly,
kwa sababu Mungu aliwabariki na vingi, Vilikuwa vingi,
there was enough. They ate and they were satisfied.
Walikula na wakashiba, Na kulikuwa na masalio.
And there were leftovers. Malachi chapter 3 verse 10.
Malaki 3:10.
Someone to read for me there. I want to move faster. Yes.
Malachi 3:10 inasema hivi, "Bring the full tithe into the storehouse,
Uh-huh. Bring the full tithe into my house,
that there may be food in my house.
that there might be food in my house.
And thereby put me to the test,
Therefore put ye to the test,
says the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven for you and pour down for your more need."
Amen. Bring ye tithe into my household,
April tithe katika nyumba yangu, ndiposa viwe vingi.
so that there will be enough. The Lord is telling us, do that
Biblia inasema fanyeni hivyo
so that you can test me
ndiposa mkaweze kunijaribu
and see if I will not open
na muone ya kwamba sitaweza kufungua baraka.
the blessings. When you give, you give room for
Wakati ambapo unatoa,
Something coming to that account.
Inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho umewekeza huko.
But if there is nothing, you will not go to the bank.
Kama hakuna jambo chochote, hautaenda kwa benki.
So the Bible is telling us we must give something to God.
Biblia hivyo inatuambia lazima tutoe kitu kwa Mungu.
Full measure.
Ikaweze
So that there will be something in the account.
ndiposa ukaweze kuwa na kitu ghalani mwako.
And then he will pour blessings to us.
Na Mungu atapeana baraka kutoka mbinguni.
The blessings will only come.
Baraka zinakuja peke yake.
These people were already blessed
Hao watu walibarikiwa wakati ambapo walianza kupeana.
when they started giving. When you have not started giving, the Bible is telling us you will not receive.
Kama hujaanza kutoa, Biblia inatuambia hutaweza kupokea.
The one who gives
Ningependa yule ambaye anapeana ni yule ambaye anapokea.
is the one who receives. God has blessed these people
Mungu alibariki hao watu kwa sababu walitoa.
because they gave. Because they gave.
Kwa sababu walitoa.
Had they not given,
Hawakupeanwa,
had they not given,
hawangepatiwa.
had they not given,
Kama hawangetoa, hawangepokea baraka.
they would have not received the blessing. So I want us to go to Genesis
Mwanzo
chapter number 30, 27, 30.
30.
I'm about to finish.
Niko karibu kumaliza.
I'm normally very brief and
Huwa niko mwepesi sana, huwa namaliza haraka.
right, chapter, that is Genesis, the book of Genesis, chapter 30, 27 to 30.
Mwanzo inasema hivi: fadhili machoni pako kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi.
Yes.
Bwana akakubariki kila nilivyokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe.
Amen.
Amen. Akasema
He never wanted to release Jacob
hakuwa anataka kufungulia Yakobo kwa sababu aligundua ya kwamba
because he realized when Jacob came to his home,
wakati ambapo Yakobo alirudi nyumbani alikuwa na kichache,
he had very little. And that's when the blessing started.
na hapo ndipo baraka zilianza.
And remember Jacob, the servant of God,
Nakumbuka Yakobo, mchungaji mtumishi wa Mungu, wakati alirejea huko nyumbani, Biblia inatuambia alikuwa na vichache,
the one who Bible is telling us he had very little. But from the very little he had,
lakini kutoka kwa vile vichache
God started to bless him.
Mungu akaanza kumbariki kwa vile vichache.
So he knew my blessings has come from this man who is staying in our home.
Hivyo alikuwa anajua baraka zangu zimekuja kutoka kwa huyu jamaa ambaye anaishi hapa.
If you receive Jesus in your life and do that which is required,
Iwapo utampokea Yesu katika maisha yako na ufanye yale ambayo yanatakikana,
that's when the blessings start.
jua ya kwamba baraka zinaanza.
When they started giving, there was enough.
Wakati ambapo alianza kutoa ilikuwa nyingi,
It is until you start giving and you give everything.
mpaka uanze kutoa na utoe kila kitu.
But from that everything, you are only giving 10%.
Kutokana na kila kitu unatoa tu 10%, asilimia fungu la 10.
The tithe. The tithe. Bwana asifiwe.
Amina.
I remember there was a time I was ministering in one church,
Nakumbuka kuna wakati ambapo nilikuwa ninazungumza na kanisa moja na tukaanza kuweka tiles.
and we started like you here. We started putting tithes. But I preached the word giving is receiving.
Nilikuwa nimehubiri kuhusu kutoa ni kupokea.
One of the Christians said,
Mmoja wa waumini akasema,
why many times
mbona tiles nyingi na huwa na rangi nyingi?
with different colors? Stop there.
Achia hapo.
I want to give you the tithes now.
Ningependa kuwatoa tiles kanisa mzima,
The whole church. And he gave 300,000.
na akatoa shilingi 300,000.
House
Kwa na tiles zingine tukachukua kwa mission kwa mtoaji mmoja.
to one giver. And they said, you will be in church.
Akasema, na utasimamia.
And I knew he was testing me.
Na nilijua alikuwa ananijaribu.
And I told him, I have a committee.
Na nikamwambia, alikuwa na board.
He said, Is not interested in the committee.
Na akasema ya kwamba yeye ni wewe ambaye nimeweka msimamizi.
It is you I have put in charge. So I did the work.
Nikaanza kazi.
The tiles were put all over.
Tiles zikawekwa kanisa mzima.
From there, he again said, there is no ceiling.
Kutoka hapo na akasema tena, akasema
I want you to go and weigh.
nataka uende upime, kuna gari ambayo linakuja.
There is a vehicle which is coming. Watapima is everything.
They weigh everything,
And I will put everything.
na nitaweka kila kitu.
Akaweka hiyo silicon.
Akaweke ceiling board,
And that man was really blessed.
na huyu jamaa akabarikiwa.
Because he knew how to give.
Na kwa sababu alijua vile anatoa,
He knew giving is receiving.
alijua ya kwamba kutoa ni kupokea.
And I want to tell you, after giving the tithes and the ceiling board, he was blessed abundantly.
Na ningependa kukuambia, baada ya kutoa tithe na ceiling board, akabarikiwa na vingi zaidi.
The Bible says of abundance.
Biblia inasema vingi.
So abundance means kwa wingi.
Maana yake ni kutoa vingi.
So I don't want to be a grudge giver.
Sitaki kuwa mtu ambaye
I don't want to be a duty giver.
sitaki kuwa omonto kulazimisha kurua.
I want to be a thanksgiving giver.
Ntagete kuba omonto uliokurua kwa nini mono.
I want to give.
Ningependa kutoa.
Nobody told him to give.
Hakuna mtu ambaye alimwambia atoe.
He simply called me from Nairobi and told me, remove those things you are doing there.
Akaniita kutoka Nairobi. Akaniambia toa hizo vitu ambavyo mnafanya huko.
Tiles of different colors.
Tiles za kila kala.
Yeah, because that's what we could be able to do.
Maana hayo ndio tunaweza kufanya.
According kulingana na hiyo kanisa wakati huo.
According to that church in that very time.
So he didn't want the colors.
Hakuwa anataka rangi nyingi.
He wanted one color.
Alikuwa anataka aina moja ya rangi.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to end like this.
Ningependa kumaliza hivi.
When you give, you receive.
Wakati ambapo unatoa, unapokea.
When you give, you receive.
Wakati unatoa, unapokea.
When you don't give, don't think of receiving.
Wakati ambapo hutoi, usitarajie kupokea.
And that's when God opens the window.
Wakati mwingine Mungu anafungua milango.
Oh, God opens the windows.
Mungu anafungua dirisha.
He blesses you.
Anakubariki.
He blesses your children.
Anabariki watoto wako.
He blesses your grandchildren.
Anabariki wajukuu.
That home becomes blessed.
Hiyo jamii inakuwa ya baraka.
Not because of anything.
Si kwa sababu ya jambo jingine, ni kupitia kwa kutoa.
It is because of giving. So I want today, the Bible is telling us,
Kwa hivyo leo hii Biblia inatuambia nje ama naye,
me and you, if you are in the third group,
kama uko katika kundi la tatu, sasa wewe uko sawa.
then you are okay. But if you are in the first and the second group,
Kama uko kwa kikundi cha kwanza na cha pili,
I remember one time as I finished,
nakumbuka wakati mmoja ninamaliza hivi, nilihudhuria crusade kubwa hapa Kisii.
I attended a mighty crusade here in Kisii. Somebody came from Mombasa.
Mtu mmoja akatokea kwa Mombasa na mchungaji alitoka Mombasa, na ikafika
A preacher came from Mombasa. And it came to a time when we were supposed to give.
wakati tulikuwa tunatoa sasa, akasema hivi,
He said it like this: put your hand in your pocket
wekeni mkono yenu kwa mkisemi mkono yenu kwa mfuko.
and bring whatever you find in your pocket.
Chukua kile chochote ambacho utapata kwa hicho ndicho utatoa.
That is what you will give. But remember, I went to that congregation late.
Na najua ya kwamba nilihudhuria huo mkutano nikiwa nimechelewa, na nilikuwa nimeketi huko nyuma.
And I was seated behind there. There is a problem of being behind.
Kuna shida ya kukaa huko nyuma.
I realized that day.
Niligundua hiyo siku.
Somebody was telling me, this man has started business.
Mtu mmoja alikuwa ananiambia huyu jamaa ameanza biashara.
And when he talked like that, I told him, come behind me, Satan.
Wakati baba aliniambia hivyo, nikamwambia, nifuate wewe shetani.
I want to give.
Ninataka kutoa.
Because I left that group behind there.
Niliacha kile kikundi huko nyuma na nikaenda huko mbele na nikatoa.
Then I moved forward. And then I gave. I realized the goodness of giving.
Niligundua umuhimu wa kutoa.
When you give, you are blessed.
Wakati unatoa unabarikiwa.
And there was one person who gave, who had come from another country.
Na kuna jamaa mmoja alitoa, mwenye alitoka nchi nyingine,
He gave an offering
alitoa sadaka ya 1 million.
of 1 million. And depending on how much you have.
Tekobwatinga nile Amen.
Bwana asifiwe. You don't give from what you don't have.
Tori korwa kurwa ase kerio tabwati.
You give from what you have.
Igo korwa ase kerio obwate.
That day, he gave 1 million.
Ituke erio akarue milioni eya.
While some of us were giving thousands,
Abange baito igo Kuna kanisa moja
which had a banking industry.
Aha.
A banking industry.
Ilikuwa na banki.
And they had everything in that church From the book of Revelation.
na walikuwa na kila kitu katika hilo kanisa. Kutoka kitabu cha Remewa.